Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunafika muda mzuri wa kuanza ibada yetu. Maandiko yanasema panapokuwa wawili watatu kwa ajili ya neno lake, naye yupo pamoja nao. Sasa sisi tumeshakuwa zaidi ya watatu. Tutakwenda kusimama wote kwa ajili ya kufungua kipindi chetu kwa maombi. Tunaenda kusimama na kuomba sote kwa pamoja. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neema yako. Asante Yesu kwa ajili ya pendo lako. Asante Mungu, tumeona tena Bwana siku ya leo. Wewe ni Mungu ambaye ulipendezwa siku ya leo Bwana tuwe mahali hapa. Tunasema asante kwa ajili ya neema hiyo na pendo lako. Zama Yesu, tunakuwa mahali hapa Bwana kwa ajili ya kuanza ibada yetu. Tunaomba Mungu aonekane kuwa pamoja nasi Kristo. Onekana kuwa kiongozi katikati yetu. Hata yote atakayofanyika mahali hapa Bwana afanyike chini ya mamlaka yako na uwezo wako. Onekana kuwa pamoja nasi, leta utulivu na amani katikati yetu. Asante kimbilio, maana utaonekana kutuongoza na kuwa pamoja nasi Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukisema amen. Haleluya. Tutaendelea kuwa wima kwa kipindi hichi cha maombi. Tunafika muda wa kuomba msamaha mbele za Mungu. Tutaingia katika kawimbo kafupi na baada ya huo wimbo tutaingia katika maombi ya msamaha. Kipindi tunaimba wimbo unakuwa ukitafakari, unakuwa ukiangalia ni sehemu gani ambapo umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ili uombe msamaha baada ya kumaliza wimbo huo. Huruma, huruma, Baba, huruma, huruma, Baba, huruma, twakuomba huruma.
Yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu, kimbilio, naomba nipate kibali mbele ya uso wako Yesu. Onekana kuniosha na kunitakasa kimbilio. Takasa nafsi, roho na mwili wangu. Takasa maisha yangu ya kiroho pia kimwili. Yesu, naomba nikubalike mbele ya uso wako. Damu yako iliyo thamani, damu yako ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya makosa yetu.
Thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, ionekane kutakasa na kusafisha.
Acha Mungu onekane kushuka ndani ya maisha yangu, ionekane kuniosha na kunisafisha. Safisha masemi yangu, mwenendo wangu, mawazo yangu.
O Baba, tunashuka chini ya wingu lako, tunashuka chini ya kisime cha damu yenye thamani, damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu Bwana iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo dhambi Bwana.
Yesu, naomba nipate kibali mbele ya uso wako. Mungu, naomba nikubalike mbele ya uso wako. Nirehemu kimbilio, nisamehe kimbilio, nisamehe Mungu wa huruma. Neema yako Yesu ionekane juu ya maisha yangu. Onekana kunirehemu Yesu, onekana kunisafisha
Kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumeokolewa, kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumetakasika, kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumeoshwa, kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepata kibali.
Nirehemu Bwana, nioshe, unitakase, nisafishe Bwana. Acha Yesu nikubalike mbele ya uso wako, nipate kibali kupitia damu yako Yesu Kristo.
Ndio maana kwa muda kama na huu Bwana tunaomba rehema mbele za uso wako, tunaomba uturehemu na kutakasa.
Acha Mungu maombi yangu ya siku ya leo Bwana yapate kibali mbele ya uso wako.
Naomba unikubali Bwana, unikubali kimbilio, ukubali nafsi yangu, ukubali mwili wangu, ukubali masemi yangu, ukubali mawazo yangu, ukubali maneno yangu, ukubali Bwana nipate kibali mbele za uso wako.
Nioshe Mungu, nisafishe Mungu, ili sifa zangu na utukufu wako ukubalike mbele ya uso wako. Nioshe Mungu, nitakase, nisafishe, unikubali. Nirehemu Yesu Kristo, nirehemu Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, onekana kuniosha na kunitakasa. Baba, wewe ni Mungu wa rehema, wewe si Mungu wa hasira Bwana.
O Bwana, takasa na kusafisha yote niliyoyawaza yasiyokurudishia utukufu, yasiyokupendeza, niliyoyasema na kuyafanya, niliyokimbilia Bwana, ninaomba kibali mbele za uso wako Baba.
Onekana kuniosha Yesu, kunisafisha na kunikubali. Naomba Yesu nikubalike mbele ya uso wako. Baba, maandiko yako yanasema akuwazaye na kuasikiaye wote wamefanya dhambi. Mungu, naomba unirehemu Bwana.
Hacha damu yako Bwana itande hema mahali hapa Bwana.
Yawezekana kuna yule ambaye nimekwaza, yawezekana kuna yule ambaye amenikwaza.
Damu yako kimbilio itutakase na kutuosha.
Mungu, naomba rehema yako ionekane juu ya maisha yangu.
Damu yako Bwana itupe kibali na kutufanya kuwa safi mbele za uso wako.
Nisafishe Yesu, nikubali. Acha Yesu nikubalike mbele ya uso wako. Damu yako, damu yako kwa ajili ya watoto wako.
Itupe kibali na kutufanya kuwa safi machoni pako kimbilio.
Damu yako ionekane kutakasa kila mmoja mahali hapa. Damu yako itakase baba mama aliye mahali hapa.
Baba, tunalitukuza jina lako Baba, tunalisifu na kulinua.
Sote Bwana tutakasike kupitia damu yako Yesu Kristo.
Utukufu na wewe, heshima zina wewe milele na milele.
Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana naomba,
Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda ambao ni muda wa kualika Roho Mtakatifu, na tutaingia sote kwa maombi baada ya wimbo, na baada ya hapo tutamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukamilisha maombi. Karibu mtumishi Gilbert kwa ajili ya nyimbo ya kukaribisha Roho Mtakatifu.
Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho wa Bwana.
Oh, shuka tena,
Roho shuka, iyo kama siku ya Pentekoste.
oh, shuka tena,
Roho shuka tena, iyo Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste.
oh, shuka tena,
Roho shuka tena, Roho wa Bwana.
oh, shuka tena,
Roho shuka, yo Baba, kama siku
oh, shuka tena, kama siku ya Pentekoste, oh, shuka tena,
ya Pentekoste. Roho shuka tena, iyo Roho jaza wana wako leo. Roho shuka tena, kama ulivyoshuka yo siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho wa Bwana. Roho shuka, iyo kama siku ya Pentekoste. Iyo Roho shuka, utukaribie Baba, tunakuomba. Baba tunakuomba, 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 utukaribie Baba, tunakuomba Baba. Baba tunakuomba, iyo saa ina enea Baba, tenda kazi Baba. Iyo saa ina enea Baba, Tembea Baba tena. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Oh, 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 tumuite, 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 tumuite.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Karibu kwa maombi ya kualika Roho Mtakatifu.
Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Yesu tunakuita Bwana, tunakukaribisha kwa ajili ya kuwa pamoja nasi.
Tazama, tunatambua na kujua ya kwamba bila wewe hatuwezi lolote.
Onekana Yesu Kristo kwa ajili ya kuwa kiongozi katikati yetu.
Bila uwepo wako Bwana hatuwezi lolote.
Baba, maandiko yako yanasema tunaweza yote Mungu, acha Mungu onekane kwa pamoja nasi kwa ajili ya kututia nguvu Mungu.
Bila nguvu zako Bwana hatuwezi lolote. Bila mamlaka yako Bwana hatuwezi lolote.
Yesu tunaalika Roho wako mahali hapa.
Ndio maana kwa muda kama na huu Bwana tunaenda kualika utukufu wako, tunaenda kualika Roho wako Bwana, tunaenda kualika uwepo wako Bwana, tunaenda kualika msaidizi, tunaenda kualika Baba msaidizi uliyetuachia ili atakayekuwa pamoja nasi na kutuongoza na kututawala kwa muda kama na huu Bwana, apate kwenda kuketi, apate kwenda kuwa nasi, apate kwenda kututawala, ili kila mmoja uone utukufu wako, ili kila mmoja aone presence yako, ili kila mmoja uone uwepo wako, ili kila mmoja ashuhudie mkono wako kwa ibada ya leo.
Bwana, tunakuita kwa ajili ya kuwa pamoja nasi. Tunaomba Mungu onekane kwa kiongozi katikati yetu. Peke yetu Bwana tutaweza Bwana, bali tunakuita wewe kwa ajili ya kuwa kiongozi. Tunakuita wewe kwa ajili ya kuwa kiongozi Bwana. Ongoza kila mmoja wetu Bwana. Ongoza kila mmoja atakayesimama mahali hapa. Ongoza kila mmoja atakayekuja siku ya leo. Acha sote Bwana tuongozwe na wewe. Mungu, tuongozwe na Roho wako. Roho wako aonekane kuwa kondakta wa Mungu siku ya leo. Akaonekane kuwa kondakta wa ibada ya leo. Acha sote tuongozwe na wewe Yesu.
Asante Bwana kwa sababu hautakwenda kutuacha kama mayatima.
Onekana kuwa pamoja nasi Yesu. Roho wako akaonekane kuwa kiongozi katika maombi ya kwetu pia.
Asante Baba kwa sababu utakwenda kutuonekania na kututawala Bwana.
Baba, tunahitaji uongozwe na Roho wako ili Mungu tuendelee kufanya yale ambayo ni mapenzi yako Bwana.
Kwa wote ambao wakingaliki njiani Bwana, utakwenda kunena, utakwenda kuwatawala na kuongoza, ili wafikapo Bwana wauone uwepo wako na kulihimidi jina lako na kulitukuza katika kweli na haki.
Tunahitaji Roho wako Yesu Kristo kwa ajili ya kuwa kiongozi wetu Bwana. Asante kimbilio, asante kiongozi mwema. Asante Mungu, katika Kristo.
Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote, wewe unakuwa kimbilio la vizazi vyote. Tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Tunaomba utukaribie kwa muda kama na huu Bwana Yesu, maana mahali watu wako wanakusanyika na yule mwovu shetani anakusanyika pale. Ila tunaomba Bwana Yesu Kristo, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu atuzunguke, atuzingire kwa ukingo pande zote, ili kwamba utukufu wako utujilie mahali hapa, tuone utukufu wako ukituangazia, nuru yako ikitumulikia kwa wakati wa jioni ya leo. Asante sababu Bwana Roho wako Mtakatifu atatujaza sisi sote kwenye ibada hii ya leo, kuanza pamoja na msimamizi na hata sisi sote kuanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupeleka mic kwa Mama Anuarite. Unaenda kuombea mahitaji yote, kila mmoja mwenyewe kwa hapa iko na mahitaji. Unaenda kumuonesha Mungu mahitaji ya kila mmoja wetu mahali hapa.
Ombi. Tunakushukuru Bwana wa kazi, maana unaenea na unatosha kwa ajili ya maisha yetu. Yesu ulituchunga tangu asubuhi mpaka saa hii, hatukujua kama tunaweza fika saa hii, lakini kwa nguvu zako na rehema zako umetufikisha saa hii tukiwa hai, tukiwa wazima. Yesu, kuna wengi ambao walitamani kufika saa kama na hii, hawakufika kwa juu saa zao zilikuwa zimeenea, lakini sisi tumefika saa hii tukiwa hai. Acha tuseme jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Yesu, muda kama na huu tunafika muda wa kuombea mahitaji ya kila mmoja. Yesu, unamjua, unamwelewa kila mtu hitaji lake, na kuja kuombea Yesu wangu mahitaji yote ambayo kila mtu anayo. Sisi sote tuna mahitaji, lakini kila mmoja unajua hitaji lake. Na kuja kuiombea yote, najua kwamba utatenda kazi na miujiza. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako, kupitia uwezo wa jina lako nimeomba, amen.
Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia nyimbo za waimbaji. Karibu waimbaji. Karibu waimbaji kwa ajili ya nyimbo mbili. Na baada ya waimbaji tutakaribisha ushuhuda. Nyimbo mbili za kwaya na sio sifa na maabudu.
Litasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Hata alipokuwa ameketi
Mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
Alipokuwa ameketi
Mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha.
Mambo haya yatakuwa lini, nayo ni dalili gani ya kuja kwako
Na ya mwisho wa dunia?
Mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni dalili gani ya kuja kwako
Na ya mwisho wa dunia? Yesu akawaambia, angalieni mtu Kwa mwenzake bali kwa yeye mwenyewe.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake
mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake
katika mema yote.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake
mwenyewe mbele ya Mungu.
Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake
katika mema yote. Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Na hasa na hasa jamaa la waaminio, na hasa na hasa jamaa la waaminio wote. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Hasa na hasa jamaa la waaminio, na hasa na hasa jamaa la waaminio wote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
kwa kuwa
Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
kwa kuwa
Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Sienendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria yoyote. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria yoyote ile. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Karibu kwa yeyote ambaye ana ushuhuda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda, kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Oh, nami siwezi kosa kushukuru Mungu wangu. Mungu anasema kulala na kuamka ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kabisa nami nashukuru Mungu sana kwa maana Mungu wetu ni mzuri na Mungu wetu ni wabie. Nilishika safari nikaenda salama na nimefika salama na kurudi tena, mimi narudi salama. Kwa hiyo siwezi kosa shukuru Mungu kwa maana Mungu ametulinda njiani. Ni wengi hawakupata nafasi ya kurudia, lakini sie tumepata nafasi ya kurudia, ametulinda salama. Kwa hiyo kabisa nashukuru Mungu sana. Na huyo Mungu mwali tenda hiyo maajabu ya kunibeba salama na kunirudisha salama na kukutana familia yangu wote ni wazima, hakuna wagonjwa. Huyo Mungu kabisa tumupigie vigelegele vya shangwe na mikono yetu sana.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda, kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Namkaribisha Da Alice kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shukurani zote ambazo zimetolewa mahali hapa. Kwenda kumwambia Mungu asante kwa shukurani hizi kwa kutenda huko.
Mtakatifu, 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 Mungu wa kuitwa, Mungu wa kuitika, tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa fadhili zako, na tunasema asante mara tena kwa pumzi ya uhai. Baba, asante kwa shukurani zote ziliosemekana siku ya leo Bwana. Bwana, tunasema asante kwa yote, asante kwa ulinzi, kwani we Mungu unaendelea kulinda watoto wako, na ndiyo maana tunasema asante, asante, asante. Baba yetu, pasipokuwa na wewe hatuwezi kamwe. Endelea kutulinda, endelea kutufunika na damu yako mara tena kimbilio. Tunasema asante, acha wewe uendelee kutuonekania mara tena, uendelee kutufunika, utufunike, utufunikie mafamilia, watoto, waume, wake, familia zote uendelee kuzifunika Bwana. Tunaomba machache Kristo, tunasema asante kwa upendo wako. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako, ni kupitia ule uwezo uliokuwa ndani ya damu yako, nikiomba na nikiamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kwenda kumkaribisha yule ambaye ni mara yake ya kwanza kuwa pamoja nasi. Kama unajua ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, utakwenda kusimama mahali ulipo ili tuweze kukukaribisha. Karibu kwa yule ambaye ni mgeni, anaweza kusimama tuweze kumjua kwa majina.
Hej, hej allihopa. Jag heter Nabil, jag från Sudan. Idag jag mår glad, jag träffar andra land samma Afrika. Och jag tycker om att nästa vecka också han ser mig från Sudanese har absolut, ja. Tillsammans. Trevlig helg. Tillsammans.
Ja.
Jag kan inte prata så mycket. Jag har ett ord i Sverige.
Ja.
Och jag har min språk. Jag kan inte de förstår inte min språk.
Mm.
Ja, tack så jättemycket.
Tack så mycket. Välkomna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiangalia tunaona tulikuwa na mgeni tu mmoja, hakuna uso mpya tena.
Tunafika muda mwingine ambao ni muda wa sifa na maabudu. Karibu kwa ajili ya sifa na maabudu.
Tusimame, tusimame tumuimbie, tusimame tumsifu, tumwabudu na kumwinua.
Tusimame, tusimame, tufungule mikono. Dorika, Mama Antoinette, utaimba na mkono iko humo. Hautapiga mikono. Anuarite, Mama Anuarite. Mikono, mikono kwa Yesu. Twende. Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Lobi te. Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Liwa ekoya yambalakata ekoya, liwa ekoya,
Yambalakata ekoya eyambalakata. Yambalakata ekoya eyambalakata.
liwa ekoya,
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 Yambalakata ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Amen. Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya e ambalakata.
Amen, amen, amen. Salela Nzambe kozela lobi te, tango mosusu liwa ekoya eyambalakata.
Liwa ekoya yambalakata ekoya, liwa ekoya yambalakata ekoya, liwa ekoya
Yambalakata ekoya eyambalakata. Yambalakata ekoya eyambalakata. Yambalakata ekoya eyambalakata.
liwa ekoya,
Yambalakata ekoya eyambalakata.
aiwe mana shoboza,
Iwe aiwe mana shoboza.
aiwe mana shoboza,
Amen, amen, amen. Aiwe, aiwe mana shoboza.
aiwe mana shoboza,
Aiwe, aiwe mana shoboza.
aiwe mana shoboza,
Aiwe, aiwe mana Aiwe, aiwe mana shoboza. Aiwe, aiwe mana shoboza. Aiwe, aiwe mana shoboza. Aiwe, aiwe mana shoboza. Sie, sie. Aiwe, aiwe mana shoboza. Amen, amen, amen. Aiwe, aiwe mana shoboza. Sie, sie. Aiwe, aiwe mana shoboza. Here.
Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Muda wa kumwabudu ndugu mpendwa, jikaze ujikonsantre, mawazo na mafikiri yako yote ujikaze iwe mahali hapa, ili Mungu apokee maabudu yako ya siku ya leo, isiende bure. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji twakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Waimbaji,
Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji twakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Bwana wa mabwana,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
waimbaji
Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
takatifu umeinuliwa, haleluya.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
Waimbaji watakatifu
Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
oh waimbaji,
Waimbaji wanakusifu, watakatifu wanakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
uko Mungu mwema, kimbilio, hakuna aliye kama na wewe. Utukufu ni wako milele na milele Baba. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Waimbaji
Wewe Mungu,
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe?
Umefanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Uzima wetu uko mikononi mwako Mungu. Unatupandisha utukufu hadi utukufu Mungu.
Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
wa kuabudiwa, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Hakuna mwengine wa kulinganishwa na wewe.
Nani kama wewe? Na wewe. Mwabudu Mungu kwa kinywa chako mpendwa, mwambie hakuna wa kulinganishwa na yeye,
Unastahili Bwana, unastahili kimbilio,
wa kuabudiwa, wa kusifiwa, wa kupewa sifa asubuhi ya leo, mchana wa leo ni yeye.
utukufu na wewe Bwana, heshima zina wewe kimbilio. Umenifanya Bwana niwe chombo cha kuabudu, umenifanya Bwana niwe chombo cha kulisifu jina lako kimbilio.
Uinuliwe kimbilio, utukufu ni wako milele na milele, utukufu ni wako, msaada wa karibu, uko ni wako yeye, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda.
Hivyo ninasema unastahili heshima, unastahili maabudu Bwana, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Unastahili kimbilio, unastahili msaada wangu, unastahili Bwana wangu.
Kimbilio, umetutetea mvua, kimbilio, wema na mabaya, kimbilio, upokewe sifa, kimbilio, pokea sifa, msaada wa karibu.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa za wana wako, pokea sifa za watoto wako, kimbilio.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kuinuliwa mchana wa leo.
Oh, haleluya, haleluya.
Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu.
Asante Bwana, asante kimbilio, asante Bwana,
Kwa protection yako Bwana unaendelea kutufanyia. Mungu, hatuna cha kukulipa tofauti ya kukurudishia sifa za midomo yetu, kimbilio.
asante Bwana. Oh, haleluya. Sijui ni kuabudu namna gani,
Hakuna aliye kama na
Sijui nikutukuze namna gani, sijui nikusifu namna gani, sijui niliabudu jina lako namna gani, kimbilio.
Uko Mungu tosha ndani ya maisha yetu, hakuna mwingine kama na wewe. Tunasema asante kimbilio, kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu.
Asante Yesu, asante msaada wangu, asante tumaini langu, asante mwamba wangu, asante kimbilio.
Tunakushukuru, tunakuinua kwa maana fadhili zako za dumu milele Baba, milele na milele Bwana.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Eshadai, unastahili Bwana.
Wewe unastahili sifa, wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kuinuliwa, wewe unastahili kushangiliwa, wewe unastahili Bwana kuinuliwa.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa kimbilio, pokea utukufu Bwana. Haleluya.
Yesu, sijue niseme namna gani, maana wewe Bwana ni Mungu tosha ndani ya maisha yetu. Asante kimbilio, kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu mwema, Mungu tosha. Tunashukuru ajili ya upendo wako, ajili ya siku ya leo. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, ajili ya upendo wa Bwana ndani ya maisha yako.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe waimbaji kwa maabudu mazuri. Tunakwenda kumkaribisha Dorcas kwa ajili ya kuombea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu kwa maombi dada.
Tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu tunasema asante kwa kutupatia kibali tena kama na hiki ya kupazia Bwana atakayetulisha neno kwa mchana ya leo. Tunamkabidhi mikononi mwako, yeye ni chombo tu bure, umutumie kama vile chombo chako, mfalme wa amani, na ile neno ambayo atakaye kutulisha Bwana lipate kuzaa matunda ndani mwetu. Lisingelikuwa neno la kuingia na kutoka, bali kila mtu atakapolisikia alitii Bwana, na lipate kuzama ndani mwetu kama vile nanga za baharini. Asante kwa sababu naye Bwana utamtia nguvu na kumpaka mafuta na kumzidishia yale ambayo Bwana itakayotushibisha ndani ya mchana wa leo, kwa jina la Yesu, amen.
Tumkaribishe mhubiri kwa makofi na vigelegele. Kofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Walioko nyuma jikazeni kwanza mkuje huku mbele, tukae huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma zaidi kule mjikaze mkue kwanza huku mbele, itapendeza. Mafikiri ikaa karibu ya huyu kijana hapa na kuwa unamsaidia Kiswidi kidogo kidogo kwa ajili ya kumtafsiria ili apate huyu kijana ambaye yuko hapa. Hiyo kiti ya nyuma. Yomba njoo ikale huku mbele baba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana wiki zilizopita huu mwezi wa kwanza tulisema kwamba tutaanza kwa kutazama kitabu cha Yakobo ambao ni James Mkiingereza, kwa sababu hiki kitabu cha Yakobo kina mambo mengi ambayo yatakayotufundisha kama vile Wakristo. Ni vizuri tuanguke tufanye mambo tunayoyajua ya kwamba tumefunzwa kuliko kusema ya kwamba tufanye mambo na hatukujua. Na ndio maana hata Waswidi hapa Sweden wanajaribu kuhakikisha kwamba wamemfundisha mtu, ikiwa ni lugha wanajaribu wakupeleke kwa SFI. Ikuwe nyumbani ulisoma haukusoma, ikuwe ya kwamba wewe masomo ulitorokaga haraka sana mbele ya wakati nyumbani, ukija hapa Sweden utasoma tu. Haleluya. Ukuwe ya kwamba ushakuwa na miaka 70, ushakuwa tate kwetu kunyumba, hata masomo inasemewa ya kwamba mtu anapaswa asome kuanzia umri fulani mpaka umri fulani, lakini sio hapa Sweden. Ulikuya kule uko tate, nakumbuka tuko na tate yetu kwao kwenye Yakobo aliowaka kuko tate kule, ambaye kila siku asubuhi unamsikia tate, unaenda wapi? Naenda kwa masomo. Juu ya nini unaenda? Kwanza uko unapata za pasio, hata bila pesa za pasio banapenda wakupatie nazo. Umefanya nini? Umeandikisha kwa masomo. Kisha baada ya hapo wanakufundisha na sheria. Haleluya. Wanakupa na sheria juu wanajua ili kesho kesho kutwa usisemake ya kwamba hivi sikuvijua. Na ukifika leo ukisinye kontra nyumba leo, baada ya wiki mbili wiki tatu wanakuita kukikao cha mafundisho ya kuhusu nyumba. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu wanafanya wanahakikisha wanafundisha. Hivyo hivyo na sisi wa Kristo ni vizuri kufundishana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivyo tuna somo mbili.
Kwa wale ambao wako wanahudhuria maombi, tuko tunaenda kinaganaga na kuzama kwa ajili ya kichwa cha mwaka huu ambao ni kichwa cha kusema Mungu ataimarisha walio wake. Haleluya. Kule tuko tunaangalia habari za wale walioimarishwa ndani ya Biblia. Lakini Jumapili tunaenda na habari ambazo ni za kitabu cha Yakobo. Hivyo wiki iliyopita tulisoma kitabu cha Yakobo, tukawa tumesoma, tumepata ufunuo, tukawa tumepata utangulizi wa kitabu cha Yakobo, ambao utangulizi huo, subiri hii mic tupunguze sauti, maana sauti kama vile ilikuwa nyingi hapa. Vizuri eti hatutaimba tena ya. Kwa hiyo tulikwenda kutazama kitabu cha Yakobo na tukapata utangulizi uliopo katika kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Nina imani ya kwamba kila mmoja bado anakumbuka, na leo Mungu akitujalia tutakwenda kumalizia huyu Yakobo 1, na kama muda hautaturuhusu basi tutakwenda kuitazama tena na kuimalizia kwa wiki ijayo. Haleluya. Kama uko na Biblia yako, nitapenda upate kuifungua na twende sote kwa pamoja, kwa sababu hatutaisoma yote, lakini tutakuwa tunaenda tunarukaruka kama gisi ilivyo. Wiki jana tulieleza, wiki zilizopita tulieleza ya kwamba tulieleza historia ya Yakobo na tukasema ya kwamba huyu Yakobo tunayemsoma ni Yakobo ambaye ni mdogo wake wa Yesu. Haleluya. Nikimaanisha ya kwamba Yesu baba yake ni Mungu na mama yake ni Maria. Lakini huyu Yakobo tunayemsoma hapa ni Yakobo ambaye mama yake ni Maria aliyemzaa Yesu na baba yake ni Yusufu, baba wa kambo wa nani? Wa Yesu, au baba mlezi wa Yesu. Na tukaeleza tena wazi ya kwamba wakati Yesu alipokuwa mzima, huyu Yakobo hakushughulika na habari za Yesu. Alikuja kupata wokovu na kuanza kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Mungu baada ya Yesu Kristo kutoweka hapa duniani. Na ishara moja, jambo moja la ajabu ni kwamba huyu Yakobo alikuja kuwa miongoni mwa mitume au mwa viongozi walioliongoza kanisa la kwanza pale Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoanza waraka wake Yakobo anajitapa kwa kusema ya kwamba Yakobo mtumwa wa Mungu. Yeye Yakobo aliona kuwa mtumwa wa Mungu ni jambo la maana sana katika maisha yake kuliko kuwa mdogo yake ya Yesu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Munisikilize. Yakobo aliona ya kwamba kuwa mtumwa wa Mungu ni jambo la maana sana kwake zaidi ya kuwa tu mdogo wa Yesu. Kwa sababu angelikuwa mwingine angelianza ya kwamba mimi Yakobo mdogo yake ya nani? Ya Yesu. Just fikiria tu, wewe ndio mdogo yake ya Bill Clinton, wewe ndio mdogo yake wa matajiri au matajiri wakubwa. Alafu unafika kule unasema jamani, mimi ndio mdogo yake ya Yesu, wala hata na ule mkubwa yako wasimutaji. Alafu mtu mwingine akaja kukwambia unajua huyo mwenye niko naongea hapo ndio mdogo yake ya tajiri fulani. Wewe moyoni mwako utasemaje? Pale pale tu utasema kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaanza jua angelikuwa fulani, yaani pale angelianza mie baba yangu ndio major. Ndio wanadamu jinsi tulivyo. Kisha Yakobo anaendelea kutuambia habari zile ambazo tunazopaswa kufahamu. Akatuambia habari za majaribu. Lakini leo tunakwenda kuangalia habari sasa hatua nyingine, kwa sababu tulishaangalia Yakobo 1:1 hadi 4. Leo tunakwenda kuangalia kuanzia Yakobo 5 hadi 8.
Kwa sababu Yakobo huyu inagawanyika, Yakobo 1:1 inagawanyika katika vipengele tofauti. Kipengele cha kwanza hichi ambacho tumekisema ni kipengele cha utangulizi ambao Yakobo alijiintroduce kwa watu wamtambue na kumjua, na hakupenda watu wamtambue na kumjua kama vile mdogo yake ya Yesu. Alipenda watu wamtambue na kumjua kama vile mtumwa katika Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Acha watu wakutambue na kukujua kama vile mchapakazi, na sio watu wakutambue na kukujua kama vile mwimbaji mkubwa sana. Watu wasikutambue na kukujua kama vile archbishop. Watu wasikutambue na kukujua kama vile reverend, bali watu wakutambue na kukujua kama vile mtumwa wa Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wakikutambua kwa njia hiyo, watasemezana wao kwa wao na kusema ya kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yakobo anatuambia nini? Katika vipengele, kipengele cha kwanza ni cha utangulizi, kipengele cha pili Yakobo anatuambia habari za kuhusu hekima pamoja na maombi, ambao ni mstari wake wa 5 hadi 8 wa Yakobo 1. Anasemaje 5? Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Eti mtu anapokosa hekima aombe kwa nani? Kwa Mungu. Yakobo alijua wazi ya kwamba ili watu, jamii iishi kama vile jamii, ili familia iishi kama vile familia, ili marafiki wadumu kama vile marafiki, kitu kikubwa kinachohitajika ni nini? Ni hekima. Na inaweza ikawezekana baadhi ya wamoja wetu tukawa tumekosa hekima. Unaweza ukawa bishop ukawa umekosa hekima. Unaweza ukawa reverend ukawa umekosa hekima. Unaweza ukawa Mkristo ukawa umekosa nini? Hekima. Unaweza ukawa mama bali umekosa hekima. Unaweza ukawa baba na unakosa hekima. Vinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikosa ile hekima, Yakobo anatuambia sio ndio iwe chanzo ya kupeleka kwamba mimi sikuangi na hekima. Lakini ukijitambua ya kwamba hauna hekima, upige hatua moja ya kumuomba Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umuombe Mungu hekima, na Mungu yule anayepeleka hekima atafanya nini? Atakupa. Tena atakupa ile hekima eti sio kwa kukemea, sio kwa kukuambia toka huko, kila siku nakupatiaga hekima unitumikisha vibaya, kila siku na hekima yangu haifuataki. Hatakwenda kuichukua ile hekima na kuishusha ndani yako kwa njia nini? Ya kuomba. Haleluya. Yakobo anatuambia tuombe. Kisha anatuambia tuombapo, tunapoomba hiyo hekima, kama ni hekima ndio tunayoomba, kama tunaomba nini, anatuambia jinsi tunavyopaswa kuomba, ya kwamba hatupaswa kuomba tukiwa na nia mbili. Kila siku huwa ninaelewesha kuhusu habari za kuwa na nia mbili. Bwana, nahitaji unipe gari ili watu wajue kwamba mimi ninakutumikia. Sasa kupewa gari na Mungu kuna kosa? Hakuna kosa eti? Ni vizuri Mungu akupe gari, lakini nia ambayo uko nayo kwa ajili ya kusema upewe ile gari, kwa njia nyingine, hata kama unatafuta kuiweka mwa Mungu, lakini ukiangalia haiko nia iliyo nzuri. Hivi kwa kusema watu wajue kama wewe unamtumikia Mungu na uko na Mungu, ni mpaka akupatie gari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yakobo anatuambia sasa ya kwamba lakini ndugu asiye na cheo no munani, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Ila ya na pasipo shaka tunaendelea, inasema atapewa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari, na kisha tunaruka ambalo linapeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule Asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Yakobo anatuambia tuombapo tusiombe, hata tunapoomba hekima, tunapoomba tusiwe na nia mbili, tuwe na nia moja. Bwana nisaidie, Bwana nibariki, Bwana ninahitaji mme, Bwana ninahitaji mke. Sio Bwana ninahitaji mme kwa sababu watu wamenidharau. Si wanaweza hata kuendelea kukudharau na uko na mme. Hivi wenyewe kuna wenyewe amuiwe kama kuko wenyewe wako na waume na wanawake na wanadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nia mbili, wa nia mbili usitasita. Ndio Bwana, mwambie tu Mungu ya kwamba nibariki. Baba ninahitaji gari, nibariki. Baba mimi ninahitaji gari kwa sababu nikishapata gari ndio itaniwezesha kuwa ninaleta hivi vyombo vyako. Unaweza ukaipata ile gari na vyombo ukakuwa unaviacha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyombo unaweza kuwa na gari na unakuwa unaviacha na uko na gari. Ndio hivyo. Muombe tu Bwana. Kwa hiyo Yakobo anatuambia habari za hekima na maombi, jinsi ya kuomba na jinsi ya kumwomba Mungu atupe hekima. Jamani, mkiniona ya kwamba mimi sina hekima, niombeeni Mungu anisaidie hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niombeeni Mungu anisaidie nini? Hekima. Kuniteta na kunisema ya kwamba nakosa hekima haitanisaidia wala haitakusaidia, lakini tuombeane. Mungu mpatie hekima mtumishi wa Mungu. Mungu mpatie hekima mtumishi fulani. Mungu mpatie hekima mtoto wako fulani. Mpatie hekima hata katika mambo. Kuna mambo mengine ambayo tunakumbana nao, tunawaza tumetumikisha hekima, kumbe ile hekima tena ndio kwa wengine inaonekana ndio bure. Kuna mambo mengine tunawaza kwamba tuache bure, tunaonekana kumbe ndio tumetumikisha hekima. Na wakati mwingine hata na wewe muombe Mungu akupatie hekima katika yale ambayo watu wengine wanakufanyizia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo kipengele cha tatu ambacho tunaendelea, tuko tunaangalia muda, sitakuchosha sana. Ni ushauri ambao Yakobo anatupatia katika waraka wake huu wa Yakobo 1:1. Yakobo 1 anakwenda kutuambia habari za ushauri kuhusu cheo na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakwenda kuangalia Yakobo 1, ukimsoma vizuri na kumuelewa, utakuta anachanga vitu vingi, anatia vitu vingi ndani vyake, na hivi vitu ukivishikilia na kuvitumikia kazi vinakuongoza na kukunyorosha katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mstari wa 9 na wa 11, hata tutasoma wote, unasema lakini ndugu asiye na cheo na afurahie. Ndugu asiye na cheo afurahie. Sasa nikiuliza, nani mwenye ana cheo hapa? Hauna cheo? Wewe hauna cheo? Bwana Yesu asifiwe. Pengine kuelewa cheo ndio inaweza kuwa tofauti. Kila mtu anaweza kaelewa kwa njia yake. Wamoja wanafikiria cheo tu ni kusimama hapa. Hapana. Kila mtu iko na cheo, sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na cheo kazini, unaweza ukawa na cheo nyumbani. Chandra, bakia hapa, unachunga wadogo yako wasiharibu kitu chochote. Umebakia na nini? Na cheo. Haleluya. Unaweza ukawa mama, hakuna venye wanakuitaga kaka. Kaka ni nini? Ni cheo. Sasa Biblia inasema eti wale ambao hawana cheo wafurahie. Unajua kwa nini wafurahie? Kwa sababu kuwa na cheo ni si mzani, ni kazi. Yaani ukikuwa na kacheo fulani wanafanya nini? Wanakutazamia wewe. Mimi huwa ninasema wazi ya kwamba hao wadogo zangu wafurahie, wafurahi kabisa. Kwa sababu mimi nilipigwa kwa kosa zangu, nikapigwa kwa kosa za Yakobo, nikapigwa kwa kosa za Richi, kwa kosa za Nyota na yaani wewe ulikuwa hapo, ulikuwa muoni. Jia nini au kumkataza? Pa. Yeye ndio iko nafanya wa kupigiwa ni mwenyewe kumkataza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwenyewe ana cheo afurahii. Kwa sababu unapokuwa na cheo kila mtu anakutazama. Ukiteleza kidogo hivi wanakucheka, ukifanya hivi wanakusema.
Tena Biblia inatuambia, Yakobo anatuambia mwenye kwa hana cheo afurahi kwa sababu gani? Eti yule ambaye ana cheo anabeba mzigo mkubwa kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu anaangalia yule mtu, anamwambia nimekupa cheo fulani, nimekupa huduma fulani, umetumikishaje? Ndio maana vyeo mlivyo navyo, kama wewe unasimamia wa kukoropa, kama wewe una cheo yoyote ile yenyewe uko nayo, ujue ya kwamba Mungu ataidai. Haleluya. Usifikirie eti ni vya kidunia. Mungu ataidai. Leo Mafikira alikuwa na cheo kingine kenye alikipanda ambao kilikuwa cha udereva. Mungu atakudai ya kwamba ndugu yangu dereva, umefanyaje au kujua saa za kanisa? Haleluya. Munjia mnakuaga trafiki ya mingi, toka kunyumba mapema. Haleluya. Vyeo tulivyo navyo Mungu atavitumikisha. Kwa hiyo anatupa ushauri Yakobo kuhusu vyeo na kuhusu utajiri. Kuhusu vyeo na kuhusu utajiri. Anasema ya kwamba lakini ndugu asiye na cheo na furahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama hua la majani atatoweka. Unajua matajiri na watu wenye vyeo hivi, ukiwa hauna tajiri zaidi mwa ile maisha ya kwetu Afrika. Na ndio maana acha kwanza niwaambie, niko na watu wengi na ndio hivyo gisi ilivyo. Unajua kama kuna watu wengi wa Afrika, habari za kutokea Afrika wanaanzaga kuzisikilia kutokea kwa mtu mwenye kwa wapi? Bulaya. Si ndio hivyo? Mnajua kwa nini? Kwa sababu akikwambia wewe wa Ulaya utasaidia nini haraka kuliko kumwambia yule wa Afrika njoo anajua hakuna kitu. Sasa ndio anatuambia habari za utajiri. Kuliko kuwa tajiri, kwa sababu tajiri atanyauka kama liua. Utajiri unakuwa mzuri, utajirike katika Kristo, utajirike ndani ya Kristo, umtumikie Mungu na utajiri wako wote, umtumikie Mungu na mali yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kumtumikia Mungu alafu unamwambia Mungu ya kwamba mimi moyo wangu, nafsi yangu nimekupa Bwana, lakini akaunti yangu ninaiacha kwanza nyuma ya mfuko. Utanyauka. Unaweza ukajikuta unanyauka, ukaja ukajikuta zinaenda kwa njia usiyojua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa tajiri sio vibaya. Sijaambia ya kwamba uendelee kuomba uwe masikini, eti Bwana nifanye masikini ili niingie katika ufalme wa mbinguni. Nani mwenyewe alikwambia masikini hataingia katika ufalme wa mbinguni? Unajua kuwa masikini kuingia katika ufalme wa mbinguni ni jambo rahisi. Hivi mnaiweka masikini? Masikini kila siku ananungunika. Mnaiweka kama kunungunika ni dhambi? Amko wayaka, mimi niliwahi kuwa masikini. Nilikuwa napiga bongo kwa watu wa Ulaya. Yaani nikikusalimia jambo, ukirudisha jambo sana ya kufuata. Unasikia? Si rahisi masikini. Mimi ninasemaga ukweli. Si rahisi masikini kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Daudi alijua hii siri, akamwambia Mungu usinifanye masikini na usinifanye nini? Tajiri. Kwa sababu alijua akikuwa masikini atakuwa wa kunung'unika nung'unika, na akikuwa tajiri sana anaweza kumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si vizuri kuwa maskini na si vizuri kuwa tajiri sana. Lakini utajiri sana ukikuja unamtumikia Mungu inakuwa inapendeza. Tuko na mtumishi wa Mungu Edward Buria ambaye tungiliwahi kuwa naye, anajenga makanisa na makanisa kwa utajiri ambao Mungu amembariki. Manyumba mengi za ofisi kubwa kubwa Kenya zinakuwa ni zenye yeye amejenga, na pale wako na TV ya kanisa, wako na redio ya kanisa. Kwa hiyo pesa zote hizi kukiwa hitaji ya kusema kanisa ijengwe sehemu fulani, anatuma, anamtumikia Mungu na utajiri wake.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine walimtumikia Mungu na utajiri wao wakati walipokuwa wanatimiza nadhiri walizoziacha, ya kwamba mie huko nitanuuzia wanakwaya uniform. Baada ya kuuzia wanakwaya uniform vikapita vinafanya nini? Vinaisha. Na kule hatumaki, na hapa kusema eti achange hata mbombo ya watoto hachangaki. Mungu aturumie. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusikia habari ambazo kipengele kingine ambacho tunakikuta katika Yakobo 1 ni habari za kuhusu majaribu. Kama jinsi wimbo wa leo ulivyoimbiwa. Yakobo 1:12-15 inasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima. Hapa sitazama sana kwa sababu nishaka mafundisha. Kwa hiyo eti majaribu kwa Mkristo hiyo ni chakula. Mwimbaji mmoja wa Tanzania akaimba ya kwamba majaribu ni nini? Ni mtaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eti majaribu ni mtaji wa Mkristo. Sasa we kajaribu kakikuja kidogo kwepa, kwa kanisa unapotea. Jamani, habari za majaribu hizi huwa ninasema jaribu inaweza katoka kwa mke wako, kwa mme wako, kwa pasteri wako, kwa mama yako, kwa baba yako, kwa shetani, kwa rafiki yako uliyempenda sana. Mungu anaweza akatumikisha hao wote kwa ajili ya kukujaribu wewe, ili aone kama kweli utastahimili lile nini jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapojaribiwa, Yakobo anatuambia tusimameje? Tunapojaribiwa tusimameje? Eti lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akitwawa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Yaani mtu anapojaribiwa unaambiwa ustahimili majaribu. Kama umeshindwa kustahimili yale majaribu, yanazaa tamaa. Yakizaa tamaa, ile tamaa inaanza kukomaa ndani yako kidogo kidogo. Nikuwe saa Gilbert, nikuwe saa ya Mungu. Mie depuis nilianzaga utumishi, depuis Mungu aliponiita mpaka leo sijawahi na sitawahi na sitawahiaga kuomba ombi la kusema ya kwamba Mungu unifanye nikuwe saa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ninakushauri usiwayage kuomba hivyo. Mwache yule mtu akuwe jinsi alivyo. Awe ni baba yako wa kiroho, awe ni mtu mwenyewe unamwaminiaga sana, mwache akuwe vile jinsi alivyo. Maana wewe ukiomba ukuwe saa yeye aliyoyapitia wewe haujui, hauwezi kuyaweza. Just imagine mimi nimuombe Mungu ya kwamba Mungu nataka unifanye nikuwe kama vile Ayubu. Jamani, aliyoyapitia Ayubu utayaweza? Utaweza wewe kuvidonda, wachukue majifu wapakale kuvidonda, iko sawa sawa na kuchukua alkoholi kuvidonda kukupakala. Utaweza? Umwambie Mungu nataka ukuwe sawa vile Gilbert. Nilikuwa napiga nalamkia senkeri, niko naenda kukanisa yenye itaanza na never, nalamkia senkeri ya Mugulu. Bwana Yesu asifiwe. Ya Mugulu ninaenda kufundisha. Ninafika, ninaenda sehemu zingine, ninapiga in semeni, niko nalala kumurago, hakuna matela. Bakileta mboga, banaleta panya. Sasa mie na panya wapi na wapi? Nawaambia basi sitaweza kula hii panya, mniangalie mboga nyingine. Wanaleta ndo bibu wa ndo wanaviita mnini mkiswahili. Banaleta vishusha vyenyewe balitokotesha na mai, bakatia na tomate na chumvi, ndio wanakutilia kumeza. Unaikaa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unakuya unamwambia Mungu akufanye kuwa samie. Jamani, mpaka mie mwenyewe naweza sikilia wengine huruma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kumalizia tunakwenda kukuta baada ya majaribu, tuishie hapa pa kutoa hapa. Baada ya kutoa ndipo sasa wiki kesho tutakwenda kuangalia mambo mengine ambayo Yakobo anatukumbusha, ambayo ni ukumbusho wa mambo tunayoyajua ambayo yanapatikana hapa kwenye Yakobo. Anatukumbusha mambo yale tunayoyajua. Lakini acha tusikie, baada ya kujaribiwa kuna mambo mengine ambayo Yakobo anatuambia ambayo ni kipengele cha 5, ni habari za kuhusu kutoa. 16 inasemaje? Inasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitoacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kimvuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kutoa kwa kweli kunatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yakobo alituambia, anatafuta kutuambia nini? Yakobo anatafuta kutuambia neno moja walilolisema waliowasema Waswahili ya kwamba amtegemeaye mwanadamu na afanye nini? Na laaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa kote, kama unapenda ubarikiwe na wewe useme ya kwamba ucheke ya kwamba kweli Mungu amenibariki. Fanya nini? Muombe Mungu. Haleluya. Muombe Mungu, kwa sababu kutoa kote kuliko kuzuri kunatoka kwa Bwana na sio kwa mwanadamu. Yeye Mungu hajabadilika na habadiliki ya kwamba nimpatie hiki au nimupe hiki. Hii ni nzuri sana hii, acha nimpatie haka. Mungu haiko hivyo. Mungu akisema anatoa, anafanya nini? Anatoa. Akisema anakupa, anakuwa amekupa. Akisema anabariki, anakuwa amebariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo anayekwenda kutukumbusha tujue kumtegemea Mungu, tujue kumuomba Mungu, tujue ya kwamba kila chochote kizuri tulicho nacho vinatoka wapi? Kwa Mungu. Mali yako ulio nayo inatoka wapi? Kwa Mungu. Na Ulaya ulio nao unatoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua ya kwamba vyote vimetoka kwa Mungu, itakufanya wewe kumpenda Mungu zaidi. Na ukimpenda Mungu zaidi, itakufanya wewe kumtumikia Mungu na mali zako zote na pesa zako zote na miguu yako yote na akili yako yote, na utajikuta unatoa mwili wako kuwa dhabihu na sio kutoa moyo wako. Kwa sababu sisi wachungaji hatuna haja ya moyo wako. Acha Mungu akubariki kwa kusikia neno lake la siku ya leo. Amena.
Haleluya. Haleluya tena. Asante mtumishi kwa neno nzuri. Tunafika muda mzuri ambao tutakwenda kusikia matangazo kutoka kwa mtumishi. Karibu kwa matangazo.
Asante sana. Nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno hili. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa neno hili ambalo tumelipokea. Litie liwe nanga ndani ya maisha yetu, litusaidie na kutuongoza Bwana, ili kwamba tuweze kukamilika na kutenda kila tendo jema ndani yako Bwana wetu Yesu Kristo. Saidia kila mmoja wetu ambaye amekwenda kulisikiliza lipate kuwa chakula cha uzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tangazo ni kusema kwamba kama vile tumewahi kusema kwa ajili ya kutoa, kama unabarikiwa kwa lile ambalo unalipata kwa mwezi, unaweza ukatoa sehemu kidogo kwa ajili ya kufanya mchango Kulipa nyumba hii ambayo tunayoifanyia kazi. Ukibarikiwa na lolote lile, hakuna kidogo mbele za Mungu, utoe na Mungu atakubariki. Ukifanikiwa 100 unaitoa kwa kila mwezi, itakuwa ni vizuri. Ukibarikiwa 500, 1000 na kuendelea, itakuwa ni vizuri. Hilo ndilo tumesema kwamba kwa kila mwezi utatia kama hiyo nadhiri mbele za Mungu kwamba mimi wa majaliwa ambaye yanayojaliwa kwenye kazi au kwenye serikali yetu nitakuwa ninamtolea Mungu sehemu hii, na itakuwa ni vizuri. Na kama hakuna kama hutaandikisha unaweza ukanyosha tu mkono. Kama una lile lingine unachanga unatia ndani ya ile kapo, itakuwa tu ni vizuri na itakuwa yenye kupendeza. Na tukasema kwamba unaweza ukatoa kufuatana na ekonomia yako jinsi ilivyo. Kama inapanda unaweza ukaongeza, au kama inashuka unaweza ukapunguza. Na kama unaona kama inastahimili, unaweza kusema kwamba mimi nitatoa kiwango fulani kwa mwaka huu wote, na itakuwa ni vizuri. Sehemu hii ni yetu, na tusiweke mawazo ya kusema kwamba tuko na wazungu mashima, wazungu watatusaidia. Kweli wanaweza wanatusaidiaka, lakini sisi wenyewe tujisaidie, tujikaze, sababu sisi sote tuko wageni hapa, na hao wazungu nao ni wageni hapa, na wanafanya kazi. Kuna wengine ambao hawafanyi kazi kama na vile na sisi, kuna mmoja ambao wanafanya kazi na wengine hawafanyi kazi. Na kumbe sisi sote tujikaze ili kwamba tutoe kwa ajili ya nyumba hii, itakuwa ni vizuri. Asante sana. Na lingine tangazo, kama una mtoto ambaye anatamani kubatizwa, unaweza ukasema ili kwamba kwenye wakati wa jua tunaweza tukampeleka ndani ya maji, kwa sababu kwa muda huu maji ngali baridi sana, na kwenye wakati wa jua tunaweza tukafanya ubatizo. Na lingine tuhimizane katika hali ya kufika kanisani mwa Mungu. Tuhimizane sana. Ikiwa una ndugu ambaye unaona anakuwa na udhaifu wa kufika kanisani, umsisimue na kumwambia Bwana, twende kanisani mwa Mungu na tukwende kumtukuza Mungu. Itakuwa yenye kupendeza. Usimwangalie mtu, bali umwangalie ni Mungu. Mungu ndiye atakaye kwenda kupokea kila mmoja wetu. Usiangalie mtu, usiniangalie mimi, usiangalie Gilbert, usimwangalie tati yake Esther, usimwangalie ndugu yetu Jile, usimwangalie Malaki, usimwangalie ndugu yetu Eyo, usimwangalie kila yeyote yule, usimwangalie, lakini umwangalie Mungu. Mungu tu ndiye kila mmoja wetu atasimama mbele yake. Kama umetumika vizuri, ni Mungu ndiye atajua. Asante sana. Nadhani hakuna mengine matangazo, ni hayo ambayo tulikuwa nayo. Kama pastor yuko na mengine anaweza kuongeza, na kama hakuna tunakaribisha msimamizi kuendelea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo na tunamkaribisha mama mtumishi Cleopas kwa ajili ya kutuombea. Karibu kwa mama.
Tuombe. Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunalinua na kulibariki jina lako kwa kuwa unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Tunasema asante kimbilio, kwa kuwa ulianza nasi kama Alfa na hivi tumefika mwisho. Bwana, umemaliza nasi kama vile Omega. Nasema jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, maana hakuna mwingine Bwana anayestahili kupewa sifa kimbilio kama vile wewe. Tunasema Bwana, tizama Bwana, tunataka kutoka tujielekeze manyumbani kwetu. Tunahitaji Bwana hatua yako iwe ya kwanza, ya pili yetu, ya tatu jeshi lako kuu la malaika litushindikize. Na zaidi ya yote Bwana, tunaalika Roho yako Mtakatifu aendelee kutuongoza Ndani ya wiki yote hii nzima ambayo Bwana tutakayokuwa manyumbani, tutatembea huku na huko, tunahitaji kimbilio, protection yako endelee kuwa kwa kila mmoja, na zaidi ya yote kimbilio pia mkono wako usingeliwaachilia watu wako msaada wa karibu, na mkono wako pia wa uponyaji kimbilio usingeliwaacha wanaokuwa wagonjwa kwa sasa, na ili Bwana dimashe wapate kukuja kanisani na walishukuru jina lako kwamba Bwana umewasimamisha ndani ya vitanda vya wagonjwa. Asante kimbilio kwa kuwa utaendelea kuonekana na kujidhihirisha. Nasema jina lako lipewe sifa milele na milele kwa jina la Yesu. Amen.
Tubakie hapa. Salimiane, tusalimiane, hatutaenda au tunaanza tena?